Akahubiri injili nyingine tofauti na hiyo mliyopokea, alaaniwe. Hata mimi mwenyewe Mwambola nikiinuka nije nihubiri injili sio hiyo mliyopokea, laana inakuwa juu yangu. Ogopeni laana, wanangu. Kuna watu siku hizi wanahubiri injili ili wapate pesa. Kuna watu wanahubiri injili ili wapate umaarufu. Kuna watu wanahubiri injili ili wapate faida zao za mwilini. Na Yesu anapoambatanisha injili, anaambatanisha na maombezi, watu waombewe na wapone. Injili ya Yesu inaambatana na uponyaji. Lakini wahubiri wengi wa leo wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Nimekuwa nikihubiri sana kwenye safari zangu ninazokutana na fellowship za sharika kwamba ogopeni sana wahubiri wa leo ambao wamekuwa kama waganga wa kienyeji. Sasa nimeanza kusikia kule Itaka kuna nabii, kule Mbozi sijui kuna nabii, sijui hapa Tunduma mnaye nabii, sijasikia sikia huku, sijasikia sikia Tunduma, sijasikia sikia. Nasikia watu wengi wa Tunduma wanafuata nabii kule Mbozi, ndipo anawatabiria na watabiria. Hawa ni waganga wa kienyeji. Wanajua wakiweka vibuyu na mabango kwamba ni mganga kutoka Sumbawanga hamtakwenda, maana mmeifahamu kweli. Kwa wanatumia kuwaibia kwa njia ya Biblia. Mmehubiriwa injili ya Yesu. Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa. Mshikeni huyu, msitange tange. Siku hizi kuna injili nyingi za ajabu. Hata kipaimara sasa imegeuka, sio kipaimara ile niliyodhani iwe, pamoja na shamra shamra na furaha. Kweli leo ni jambo la baraka sana, na mahali pengi tunapokuwa na kipaimara ni jambo la baraka. Lakini kinachonitisha, watu wanahangaika sana na mambo ya mwilini, mambo ya kuvaa, mambo ya kula, mambo ya magari, lakini hawahangaiki kabisa na roho zao. Tumegeuka.
Mwaminifu amekufa Bwana kwa altari ya uzima. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, izidi kumgawia neema mtoto wako Beatrice ashinde majaribuni na aweze kutimiza ahadi ya ubatizo aliyofanya leo, afike uzima wa milele. Katika jina la Mungu Baba, Mwana.
Mtazamaji wa DSS TV, leo tuko katika shughuli moja hivi ya kipaimara cha binti moja hivi ambaye utakwenda kumuona muda si mrefu baada ya shughuli ya kanisani. Wapo kwenye hoteli moja hivi inaitwa Olympia. Muda si mrefu tutakwenda kumnasa na kuweza kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na shughuli ambayo imefanyika kwa siku ya leo. Naam. Hivi sasa naelekea kutafuta mama mzazi wa huyo binti. Mama mwenyewe huyo hapo. Mama, shikamoo. Habari ya leo?
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani mama?
Naitwa Mama Cleva au Helena Mbiela.
Mama Cleva au Helena Mbiela. Okay, asante sana. Nimesikia kuna shughuli ya kipaimara cha mwanao.
Ndiyo.
Ndio. Vipi, unajisikiaje kwanza mwanao kupata kipaimara?
Najisikia vizuri sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa kufikia mwanangu kukua mpaka kupata kipaimara. Sasa hivi amekuwa mtu mzima.
Na maana kwamba kipaimara tutasha kwa mtu mzima au inakuweje hapo?
Kipaimara anakuwa mtoto ni mtu mzima, amekuwa, ana uwezo wa kusimamia, anaweza kuwa mzee wa kanisa. Ndio maana ya kipaimara, kwa sababu anakuwa tayari kwenye maadili ya kitoto, ametoka anaingia kwenye maadili mengine ya kiutu uzima.
Mara nyingi watoto wanapopitia ile kiutu uzima, tunasema adolescence, wanakuwa na mihemko mingi. Umejipangeje kukabiliana na tatizo kwa binti yako?
Mungu mwenyewe atamlinda, kwa sababu mimi ni mwanadamu tu na mimi ni mama yake, nimemlea yeye mpaka alipofikia hapa sasa hivi. Kilichobaki Mungu mwenyewe, kwa sababu ameshakuwa, ameshasoma Biblia na ijua nini maana ya Biblia.
Asante sana na hongereni sana.
Asante.
Na baada ya binti mwenyewe, hapa nipo na bibi wa binti aliyetuleta kwenye shughuli. Bibi, shikamoo. Ndio. Naanza na wewe mwenyewe.
Anza shangazi yake.
Okay, wewe shangazi yake. Ndio.
Umeshuhudia binti yenu Beatrice akipokea kipaimara. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha. Najisikia furaha, nataka Mungu amsaidie awe na furaha hii. Aendelee na masomo, aendelee vizuri. Mungu aendelee kumwezesha.
Ndio. Okay, asante sana. Ndio, mama hapo. Unaitwa nani? Bibi, shikamoo. Unaitwa nani? Unaitwa Mbilinyi. Melissa Mbilinyi. Ndio bibi wa Beatrice. Ndio. Unajisikiaje Beatrice kupokea kipaimara?
Huyu hapa
Asante sana bibi. Asante sana. Baada ya kuzungumza na mama mzazi, sasa namfuata moja kwa moja binti mwenyewe ambaye ametuleta kwenye shughuli. Jambo. Unaitwa nani? Beatrice. Unajisikiaje kupokea kipaimara?
Vizuri.
Ndio. Una umri wa miaka mingapi?
12.
12. Upo darasa la ngapi? Darasa la 6. Ndio. Umekuwa katika mafunzo ya kipaimara. Yamechukua katika muda wa muda gani? Mwaka mzima. Ndio. Vipi, pengine maana ya kipaimara maana yake
Maana ya kipaimara ni utaimarika. Kipaimara utaimarika.
nini?
Utaimarika.
Utaimarika. Ndio. Wapo watoto wengine kama wao ambao pengine siku ya leo kipaimara hawajapata, unawaambiaje?
Nawaambia waende katika kanisa la KKKT usharika wa Tunduma watafundishwa.
Watafundishwa. Kuna taratibu pengine zozote
Hapana.
ili uweze kupokea kipaimara?
Hapana.
Hakuna. Asante sana na hongera sana. Asante sana. Na mtazamaji, huyo ndio kijana binti ambaye ametuleta kwenye shughuli nzima ya leo. Na hangaika kumpata baba mzazi wa huyu binti, nikimpata tutahojiana naye pamoja. Mtazamaji wa DSTV, na hapo ndipo mwisho wa mahojiano ya wa Bibi Beatrice, kwani pamoja na wazazi wake, shangazi yake pamoja na bibi yake. Na mimi naitwa Kenneth Simumba, kwa niaba ya crew nzima ya DSTV nasema asante sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vinavyofuata hapo hapo DS.